Kiboko TV.
Leseni sio pambo, leseni sio sehemu ya kupangisha. Na huu utaratibu ndio umeendelea sana hivi sasa. Mtu anakuja kuchukua leseni hapa anaenda kuingiza wachimbaji wadogo. Nyie mnawafahamu wachimbaji katika maeneo yenu, tuwasaidie wapate leseni. Mradi wa MBT, Mining for a Brighter Tomorrow, kwa ajili ya kina mama na vijana. Kila RMO katika eneo lake. Hii mtaniambia wenyewe niwape muda gani, nawapa uhuru kabisa. Nataka mniletee taarifa ya maeneo ambayo mmeyatenga kwa ajili ya kina mama na vijana. Hii nawapa uhuru kabisa. Sababu unajua sekta ya madini tofauti na sekta zingine. Nani kiranja wenu? RMO hamna kiranja? Ehe. Ni muda gani mnaweza kuniletea taarifa ya maeneo ambayo mmeyatenga kwa ajili ya kina mama na vijana? Jamani, sio mimi, si ndio eh? Sio mimi. Tarehe 28 mwezi wa pili naomba nipate taarifa ya kila ofisi ilivyotenga maeneo ya leseni ndogo kwa ajili ya kina mama na vijana kupitia mradi wa MBT. Na kauli hii ameitoa kiranja wetu ambaye yeye sasa atakuwa na kazi ya kufuatilia kabla hata ya ES tarehe 28 nipate taarifa hiyo. Nakushukuru sana. La mwisho, naomba niwasisitize, endeleeni kusimamia sheria, taratibu na kanuni. Ndio mwarobaini kwenye sekta ya madini. Usipofanya hivyo, sekta itakuwa ngumu kutawalika. Hakikisheni mnasimamia sheria, taratibu na kanuni katika kuiongoza sekta ya madini. Muhimu sana kuyafanya haya. Najua kuna wakati wa mnakuwa na matumizi ya busara, wengine busara zimewarudia. Fanya kwa nia njema, afu busara zinawarudia. In the first place, jambo lolote matumizi ya sheria, kanuni na taratibu kwanza. Niwaombe sana, hii itawaweka ninyi salama kuhakikisha kwamba sekta hii inakwenda kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni.
Kiboko.